Guys, it's called Funky Friday at 5SELEKT. Let me tell you something. Before I even knew ulikuwa unakuja kwenye show, asubuhi nimeamka na playlist ya Michael Jackson. Then guess what? I had a Michael Jackson right here. Woo! Oyo, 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 oyo. Mimi amecheza yeye, mimi nimechoka mimi mwanangu. Da. Wewe ndo the Michael Jackson mwenyewe, si ndivyo? Eh? The second copy. Shika tu mwanangu, hii ya kwako hii yani.
Yani tuko tunapima hivyo hivyo mziki, si unajua mziki ni kupima tu.
Yeah.
Lakini mziki kama uko unafanya mziki lakini uko unaangalia mziki ninavyofanya hapa. Yani unalazimisha, yani si unaona mziki unalazimisha yani kuongeza tena vitu vingine.
How long umekuwa ukimsikiliza na kumwangalia Michael Jackson?
Yani Michael Jackson mimi si yani namwangalia lakini simwangalie tena sana kwa sababu kuna vitu nyingi ambayo ni mimi nishajua kwa sababu kupitia muziki wa Michael Jackson, dance ya Michael Jackson, unaona?
Wacha. Yani interview ikienda hivi. Interview Michael Jackson. I love it. So umemwangalia kwa muda gani mpaka umekariri hizo moves? Sogea kwa hapa hivi tupige story.
Yani Michael Jackson mimi yani Michael Jackson mimi ni kuanzia
Cause Billie Jean mimi nimeangalia performance yake na nimeikariri, na the way ulivyokuwa unaicheza kama vile na wewe pia umeikariri, yani umeiangalia kwa muda mrefu to a point umeikariri.
yani mimi sikiliza, sio kuangalia, unaweza ukaangalia nyimbo za Michael Jackson lakini huzicheze, yani uzidance hivyo.
Eh. Si ndio? Si talent pia inahusika?
Mimi yani mimi sasa ni mazoezi hapa. Si unaona? Mazoezi ambayo inanisaidia kuhusu niendelee kwanza nipige hata kidogo hiyo mbele pale. Si unaona? Yani hivyo hivyo kwa sababu dance, yani muziki tu wote unalazimisha tu mazoezi, yani mazoezi ndio inatengeneza kila kitu.
Hebu iachie hiyo, iachie, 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 iachie hiyo. I wanna listen to it. Sasa kwa mtu kama mimi hapa najifunzaje? Nipe hata hatua viwili vitatu vya kujifunza at least. I love Michael Jackson.
Ujifunze.
Yeah man. Just nifundishe hata hatua mbili. Ah, sio ile hivi, ile tushashindwa tayari ile.
Ye mnuoge.
Eh, muno tumeshashindwa ile. Teach me something, come on.
Basi pika tai.
Hey. Hey.
Pika na hiyo mguu.
Mgoi. Ah, mimi si wa. Oh.
Sawa, twende basi na hiyo.
Okay, sawa.
Twende.
Hey. Hey. Hey.
Ale pika na hii sasa. 1 2 Ale.
What? Okay.
1 2 toa tena 1 2 Ale.
Uh-huh. Wait. Uh-huh. Uh-huh. Huyu ni Michael Jackson kweli huyu mpaka Fally Ipupa huyu jamani. Hii ni Fally Ipupa huyu.
Ale twende. Uwe, unaona mimi nimefanya hivi yani.
Eh. Oya, tufungue show tuendelee kukariri jinsi ya kushika moja.
Shika moja, shika moja.
Yes, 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 yes.
Unaona hivi?
Ehe. Afu?
Yaani hii sio tena Fally Ipupa hii yani.
Eh. Ina oh.
Unajua hii ni Michael Jackson.
Eh, kabisa. Eh, jamani.
Angalia kwanza jinsi ninavyotia mkono wangu.
Eh. Na back again na Michael Jackson. Ah, sasa tutakuwa nakuita hivyo Michael Jackson.
Yaani mimi naitwa Alpha Michael.
Alpha Michael.
Yeah.
Hiyo Michael ilikuwepo au baada ya
Yaani hiyo Michael naditia kwa sababu unaona hiyo Michael, yani kwa sababu ya yani jinsi ninavyovaa, yani na jinsi ambayo tunavyopiga piga yani mashoti kidogo kidogo hiyo. Hayo, so Alpha ndio jina langu.
Yeah. No, na manager kabisa.
Mimi na manager ambaye anani support, yani kunisaidia tu kidogo kidogo. So unaona?
Hivi manager anasaidia kidogo kidogo au anasaidia mwanangu au?
Anasaidia kabisa.
Ah.
Yeah, of course, lakini mimi na mshikaji, so manager in such, kwa sababu ni mtu ambaye mazingira ya kukutana alikuwa yako tofauti kidogo.
Okay, ilikuwaje?
Yani ni mshikaji, mimi nilikuwa na duka lipo Sinza.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu alikuwa anapita na redio yake na flash yake, anapita siku ya kwanza, amepita siku ya pili. Hasa mimi mwenyewe nampenda MJ.
Me too, man.
Kwa hiyo sasa nilivyomuona siku moja nikamuita. Nikamwambia naona unapita unavaa kama MJ, inakuwaje? Akaniambia mimi nafanya hizi movie. Nikasema ah, unafanya kwa bei gani? Akaniambia shilingi 1000. Ah, nikasema ah, it's affordable, basi naweza nikakulipa 1000 ukafanya. Kwa hiyo nikaa nimempa shilingi 1000, ilikuwa jioni. Alipopiga zile move watu wakaanza kujaa.
Kuja.
Unajua ukiweza kumshawishi mtu mmoja, it means unaweza kushawishi 10 wengine.
Ne. Sure.
Kwa hiyo akawa ameshawishi pale, wakawa kama watu 30 40 wakazidi kujaa. Kwa hiyo ikabidi watu wengine waje kuongeza hela, yeye aendelee.
Wacha. Ela.
Kaongeza hela, basi poa, kwa hiyo nikamwambia basi poa, tutakuwa tunakuja tunachekiana. Akawa basi akitoka mishe zake jioni saa 2 anapita, tunapiga story, ananiambia changamoto, kwa sababu mimi mwenyewe niambia mimi mwenyewe na hustle bado sijatoboa, kwa hiyo tutasaidiana kwa uwezo ambao tutafika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo almost akawa ananicheki, ananiambia sasa hivi kuna hichi hichi nataka kufanya, ananiambia ah, okay, ni sahihi, Basi jaribu kujivalue wewe mwenyewe, usianze kuzunguka sana barabarani watu wakulipe nini. Jaribu kuanza hata kwenda sehemu labda ni kama pub nini.
Yeah. Sehemu moja ambayo kila mtu anaweza kukukuta.
Yeah, of course. Ndio tukawa tumeanza hivyo mpaka tunafika hapa leo.
Malengo sasa unatamani kumpeleka wapi? Unatamani kukuza hii brand ifikie wapi zaidi?
So far inabidi ifike mbali.
Yeah.
Yani plani yangu, kwa sababu mimi mwenyewe na vision zangu naye anazo za kwake.
Yeah.
Tumekaa, tumeona kwa sababu anahitaji vitu vingi. Anahitaji gharama za mavazi, makazi pia.
Yeah.
Anahitaji yani instruments ziko kibao. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimeplan kwamba mimi nitamsupport mpaka nitapokuwa nimefikia.
Yeah.
Na ndoto yake kubwa anataka kukutana na Konde Boy. Kwa ndo hicho inabidi to fight for.
Oh. Oh.
Yeah.
That's really nice. Sasa sikia. Kwa sasa hivi kuna mabadiliko yote tokea ulipokuwa chini ya, mimi nachukulia ni management. Chini ya management ambayo inakusaidia kutoka ulipokuwa unazunguka barabarani na mpaka sasa hivi, kuna mabadiliko yoyote?
Kuna mabadiliko lakini haijakuwa tu hiyo iko tofauti, lakini hiyo mabadiliko kubwa kubwa hiyo. So na sisi tunataka mabadiliko hiyo, mabadiliko mtu kama anakuangalia hivi anasema, yani meneja wangu yule anaenda na mimi, lakini tunaona mtu kama yuko anatumia kitu, anaangalia hiki kitu ambacho kinanizidia, inalazimisha nichukue hiki kitu nikakitie sehemu moja ambayo kuna yule atakuwa na uwezo wa kuchukua hiki kitu kuhusu akitumie watu wote wafanye nini, wakione.
Mbali na kumuona msanii Konde Boy, malengo yako wewe binafsi ni yapi?
Labda jinsi kwanza nilivyo mimi. Mimi ni kiongozi wa dance mkuu kabisa hivi unaniona hivi.
Oh yeah?
Na tena kitu ambacho mimi nataka nikiongee, mimi jinsi nilivyo, yani nishawahi kumtafuta Konde Boy kama kwenye ofisi zake, mimi naenda nafika hivi. Alafu utafika pale utasikia wanakuambia bwana ingia humu, fanya hivi, pita 1 2 3. Mimi kwanza jinsi nilivyo hivi nachezaka nyimbo za Konde Boy kishenzi.
Sawa. Sasa sikia. Mbali na Michael Jackson, ni nyimbo za mtu gani ambao pia unaweza kuzicheza vizuri?
Kwanza za Konde Boy naweza nikazicheza vizuri.
Okay. Mtu mwingine?
Na langu tena lingine, kwanza mimi mwenyewe naimba na nacheza.
Hebu tupe tukusikie mwanangu. Tupe tukusikie ukiimba.
Haya. Kwa sababu mimi natakaka kuimba na niko naimba niko nacheza.
Simama mzee.
Haya.
Uwanja huu hapo kwako, jiachie.
Haya.
Kumekucha.
Unapenda nini? Jenjele, unataka nini? Jenjele, nikupe nini? Jenjele, ebu njoo basi. Jenjele, nakupenda baby. Jenjele, nakupenda mpenzi wangu baby. Nakubali kuishi na wewe milele. Sitaki nikuache mpenzi wangu. Nakubali kuishi na wewe milele. Baby jenjele. Baby jenjele.
Poa poa. Mimi napenda tena naimba na kujipa biti mwenyewe kwa mdomo. Yaani bambidi
Haya. Aha. Tunasikia.
Naisikia.
Jenjele. Baby jenjele. Baby jenjele.
Asa jenjere maana yake nini? Hebu njoo tutafsirie kwanza. Kaa.
Yaani hii nyimbo, yani hiyo sinachukua tu ni, yani ni verse tu. Ukisikia mwanzo ni yani mwanzo naweza nikakupimia hata usikie kwanza, nirukeruke tu haraka haraka usikie hii jenjele.
Hiyo jenjere maana yake nini?
Jenjele maana yake ni jina la mwanamke. Unaona? Niliomba Mungu wangu, Mungu wangu kanyeleza, nitapewa mimi binti mrembo anaitwa Jenjele. Ebu njoo basi.
Sasa huyo jenjere yupo tayari au hayupo?
Yupo.
Kwa hiyo una jenjere wako mwanangu?
Yupo wa yani wa kutengeneza naye video, sio Jenjele wa nyumbani.
Kwa hiyo ni single. Michael Jackson unakuwaje single mwanangu? Michael Jackson ni mtu mkubwa sana, brand kubwa hii mzee.
Yani mimi ningali mtoto mdogo sana niona.
We, jiheshimu. Hebu naomba tena kwenye mchongo mwanangu, ukishaanza kuniambia masuala wewe ni mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Yaani mimi
Kama baba the comic kama mama kama hivi Chin Bees, lakini sasa hivi where is he? Where are you, Chin Bees? Is he looking for you? I is looking for you. Guys, I have some good news watu wangu wa Iringa. This is one of the greatest tours ambazo zishaweza kuhappen 2019. I ain't gonna lie to you. It's a fact. Unforgettable tour ya Ali Kiba inadondoka Iringa. Yes, watu wangu wa Iringa, this is for you guys. Tarehe 21 Disemba. Fanyeni kujiandaa sana because bonge moja la show litadondoka kuanzia saa 12 viwanja vya Samora. Fika bila kukosa because on stage atapanda Ali Kiba, on stage atapanda Kings Music, wote kabisa wakifanya live band. And wait for it, my favorite Christian Bella pia atakuwepo nao. Oh my God, oh my God. Itakuwa pia live on EastAfricaTV and radio. So fanya kufika bila kukosa watu wangu wa Iringa, mark the date, tarehe ni 21 ya Disemba hii. Hii ni kama zawadi kwenu jamani, mimi naitamani ningekuwa Iringa jamani. This is one of the greatest show ambao hutaki kumiss. Unforgettable Tour 2019, Ali Kiba is gonna do it bigger and better. Kwa hiyo mavazi yako ya kila siku ni ya kama Michael Jackson. Ushai kuvaa labda t-shirt na jeans au kavaa makapero nini kaptula nini fresh tu yani.
Yani na mimi navaka relax. Relax tunaivaa tu kwa yani kwa muda wote kwa sababu hii si iko kama yani vazi ya kazi. Hii ni vazi ya kazi ambayo unaweza ukaivaa hivi.
Lakini kazini si unaingia kila siku wewe?
Ah, sio kila siku.
Siku gani unapiga kazi?
Yaani Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hiyo tunafanya kazi.
Mchongo upi ulipiga ukaingiza hela ukasema yes, hapa nimeingiza hela nyingi mwanangu?
Yaani huko unapiga hivyo hivyo, sio kuingiza tu hela nyingi. Yaani kitu ambacho sisi tunakitaka hapa Connection ya kusema kwamba kunaweza kukawa mtu mmoja hivi anakuongezea tena juu ya meneja wako, anaongeza tena pale juu.
Ni connection. So, akikutana na Konde Boy unahisi ni kitu gani anakihitaji?
So unaona?
Kupiga naye picha ama kufanya naye nini?
No, of course kufanya naye kazi. Yaani issue ya kukutana na Konde Boy.
Kwenye engo ipi? Sababu ni mwanamuziki pia ni dancer. So unahisi ni kitu gani ambacho Konde Boy atakuwa interested naye kwa?
Kwanza mimi jinsi nilivyo, kitu ambayo mimi nakitaka kwa Konde Boy, mimi nataka tu, yani sitaki niimbe naye kwa sababu yeye anajua kuimba kunizidia.
Oho, picha limeanzia hapo ehe.
Aha, mimi nataka mimi manake na mimi niwe katikati ya madensa ambaye Konde Boy anavyoambia bwana, mimi nataka moja mbili tatu, na mimi niwe pale katikati. Kutakuwa kitu kimoja kitabadilika, mimi nitabadilisha kitu kimoja hivi, kwa sababu si niko naona nyimbo za Konde Boy jinsi anavyopiga nini hivi, lakini mimi niko pale kwa sababu ya kunyoosha tu dance.
Ah. Kazi tunayo. Pale ambapo nauliza mtu, samani, wewe kazi yako nini katika hii kampuni? Mimi na kazi yangu ni kunyoosha madansa. Hiyo ndo kazi yangu, kunyoosha madansa.
Yaani si unaweza mtu anaweza kafanya hivi, lakini kuna kuja mwingine anafanya hivi, anakwambia huyu yani huyu ananyosha.
Hata kama ndo alikuwa anataka hivyo mwanangu, au tunamsikiliza bosi? Kama bosi anataka
Kama hivyo sawa. Kama hivyo sawa.
Sasa akikwambia na pia ulegeze utakaza nini sasa?
Kulegeza. Wanalegezaka kitu ambacho kama ni kibaya kitu kile unakilegeza, lakini kama kitu ni kizuri hauwezi ukakilegeza.
Ah,
Yaani mimi naweza nikajaribu kidogo hapa uone.
Huyo ndo Michael Jackson bana. Huyo ndo play me a Michael Jackson song please.
Ndio mimi.
Play me a Michael Jackson kwa sababu kwa kweli hii interview. Show the photos when baby cries, eyes look like mine. Oh no. Come on dance. Pale napoanguka pale kwenye live show wewe. Hatari sana. Tuko na two ladies in the building. Of course ladies lazima chuliwe kidogo because of the beauty. Tuanze hapa introduction.
Naitwa Pori_baddest.
Wacha _baddest. Karibu sana kwenye show hapa.
Thank you.
Miss Mima. Unajulikana kama nani Miss Mima?
Modeling.
Model. Na wewe?
Yeah. Vixen.
Video vixen. Kwa kuna video vixen na kuna model. Da, ni hatari. Zamani ulikuja kama dancer. Imekuwaje sasa hivi tumesha switch lane tumeingia kwenye masuala ya modeling tena? Dancing hailipi. Umemwona Michael Jackson kwanza haya? Unasema dancing hailipi au inakuwaje sasa?
Nimeamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Huo ni ukuaji ama tumekimbia fan?
Hamna. Ni ukuaji yani.
Ukuaji. Kwa Michael Jackson nao utakuwa lini basi?
Watu wanaacha dancing wanasema ni kukua mzee.
Kama mtu anaacha dance maana yake yule mtu kwanza mimi ananikwaza. Yeah. Kwa sababu
Sawa. Mimi mpaka hapo tu naomba nikuache. Wewe ni model wa kuvaa ama wa kwenye ma videos ama wa
Kwenye ma videos.
Oh yeah?
Yes.
So far mpaka sasa hivi videos ngapi umetokea?
Ni nyingi tu. Yeah.
Ipi ambayo sasa tuitambue sasa ambayo ni official?
Kuna kushoto kulia, sema sionekani sana. Nimo.
Unaonekana kidogo tu.
Yes.
Oh, okay. So director na alikupiga panga au lilipo kwa ajili ya kuonekana kidogo? Maana sometimes inawezekana ulicheza mwenzako ulijishaua kwenye kamera lakini da akaonekana kiclip kidogo tu.
Director mwenyewe. Director mwenyewe.
Ah, director amezingua.
Yes.
Da, hii ni tabia zao inakuwagaje? Wewe Susha at least unajua ni tabia zao ama inakuwaje?
Inatokea tu.
No, yeah? Da, hatari sana. So, mimi nikatamani hata two dancers at least unajua yani na mimi hapa kidogo tungekuwa tuko hapa ma two dancers, three dancers, afu manager huyo hapa hivi, afu video vixen hapa kwa ajili ya kufanya ngoma inaonekana soft soft, unaimba ngoma sawa? Afu unacheza, afu unatufundisha sisi hapa kucheza. So unaweza kufanya hivyo? Hivi unaweza kufungua shule yako ya kucheza?
Mimi naweza nikafungua, si mimi nakwambia mimi ni kiongozi wa dance. Mimi nikisikia mziki tu wote tu ukijaribu hapa. We jaribu kwanza ona. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia kitu ambacho mimi nilitaka kwanza. Si unaona uno ya nini ya nini ya Mr. ya mwimbaji mkuu hapa Dar es Salaam nani huyu hapa Tanzania nani Konde Boy.
Ui.
Uno hamna dance, lakini mimi nikicheza dance za uno hapa tazipiga kishenzi hapa.
Sawa, mimi nakuelewa. Unatamani kuwa kwenye video ya nani?
Ya Diamond.
Ya Diamond.
Yes.
Hata bure yani.
Eh.
Ha! Ha! Wewe utakubali kweli kusimamia vipaji ambavyo wako tayari kufanya kazi bure?
Na hapana, sio mfanya biashara.
Sana sana mtu mwenye hela kama unatakiwa unampiga hela kubwa sasa, yani hao wengine inabidi tuwafanyie fanyie favor.
Tunaanza, yani unajua mtu ukiwa unaanza.
Unaanzaje na msanii mkubwa? Eti kweli kwanza msanii mkubwa unaanza?
Hapana. Inabidi uwe na target zako.
Kwanza bei ya kwanza unatakiwa anzie yani at this way. Huyu ni manager mwanangu, anaweza kuelewa jinsi ya kukuza kipaji chenu nini fresh yani.
Ni unajua ukishajitambua wewe mwenyewe unafanya kazi gani na ukaipa thamani ile kazi yako, ndio inaweza kudetermine bei yake.
Yeah.
Yeah.
Sure that. I agree with that. Guys, tuende kwenye break up tukirudi kwa ni CHEMBA. And we're back in the building, guys. Thank you so much kwa kuwa na mimi kuanzia pale mwanzoni mpaka we are about to say adios. Lakini swali la muhimu ni kwamba ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa? That's our chamber topic ambayo you had to send in your comments via our Facebook page ambayo ni facebook.com/etv.tv. Swali gani ambalo hupendi kuulizwa?
Sipendi mtu ananiambia una boyfriend.
Ah, hilo swali la boa sana. Yeah, true. I can relate to that. Michael Jackson, swali gani hupendi kuulizwa?
Mimi sina swali mimi.
Wewe kila swali unapenda kuulizwa. Swali gani ukiulizwa linakuboa kidogo au linakukera?
Yaani utasikia mtu anakuuliza, "Wewe una mke?"
Linakukera ile?
Yaani akiniambia hivyo nakubalia tu, si mimi ni mwanaume nauliza tu. Yaani niongee.
Utawajibu wewe ni mtoto mdogo, si ndio?
Kama unaona inakuzidia, si unamwambia mimi ni mtoto mdogo.
He gave me that answer that time. Doesn't mean nilimzidi. Oh my God. Aha, hapa.
Swali ambalo sipendi kuulizwa. Almost ni unafanya nini?
Cha. Inatia sira hiyo.
Yeah, of course.
Inaboa sana. Sweetheart.
Kuulizwa kama aliosema rafiki yangu, una boyfriend?
Upendi.
Sipendi.
Tongoza tu. Hamna haja kuuliza hilo swali babu, wewe jiachie. Hiyo ndo inamaanisha hivyo kwamba ask for what, for who. Wewe fanya unachotaka kukifanya. Kama ni unataka kuomba namba, omba namba. Masuala ya kuuliza wewe una boyfriend, si nini. Mimi sipendi kuulizwa uko wapi? Ai. Hey, hata kama ni nani, I'll be like ehe. Kwani hiyo information utafanya nao nini? Unaelewa? So, uko wapi? Umechezea mzee. So, thank you guys so much. Kwa Instagram unapatikana kwa jina gani?
Fori_baddest.
Michael Jackson ana Instagram account?
Ndio mimi na Instagram, yani kila kitu ninamwachia meneja wangu mimi.
Hiyo sio kazi yako hiyo. Lakini unajua inaitwaje?
Na, yani meneja wangu jua anajua mimi sija.
Inabidi pia wewe mwenyewe ujue, si ndivyo? Unajibrand mwenyewe, sawa? Next time uje unaijua. Anaitwa?
Instagram anaotumia.
Eh.
Ndio nataka tukafungue page.
Ah, sawa, tutamfungulia page alafu tutajaribu kuipromote.
Yeah, of course.
Kwa hapo
Of course.
Miss Mima.
Miss Mima, ya kwako Instagram?
Yes.
Freddy_rock.
Follow me on Instagram @VanillaDamba. Ni Furahi Day. Aja, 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 aja. Oh, Michael Jackson tumalizie wote ama? Au utaki kumalizia? Au utaki kunipigia ile ching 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 ching. At least nifungie hata na Michael Jackson ama inakuwaje ama ni?
Anitilie nyimbo ya pili.
Si ndio hapo nyimbo inakuja?
Anitilie tauno, anitilie tauno.
Guys, mmetisha sana kwa kutuma comments zenu sana and this is how we're doing Michael Jackson. Hey, I love this song. Hey, Smooth Criminal.